Wananchi na wapenda sanaa wa mkoa wa Mtwara wa Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Saidi Chilumba, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya ADEA. Tunayo furaha kuwakaribisha katika tamasha la ngoma za asili, tamasha la saba la ngoma za asili la wanajamii wa mkoa wa Mtwara maarufu kama MAKuYa. MAKuYa ni kirefu cha makabila matatu makuu yaliyopo ndani ya mkoa wa Mtwara. Ma ya kwanza ni wa Makonde, kuu ni wa Makua, ya ni Wayao. Tamasha hili litafanyika tarehe 21 mwezi wa 10 siku ya Jumamosi. Lengo kubwa la tamasha la MAKuYa ni kuendeleza, kukuza, kuibua na kutangaza sanaa na utamaduni wa ngoma za asili za wanajamii wa mkoa wa Mtwara. Katika tamasha hili kutakuwa na sehemu tatu. Kutakuwa na uchezaji wa ngoma za asili ambapo tuna vikundi saba kutoka kwenye halmashauri saba za mkoa wa Mtwara. Vikundi hivyo ni Namashambra kutoka kijiji cha Mkonona, wilaya ya Nanyumbu. Kuna kikundi kinaitwa Mchema kinatoka wilaya ya Masasi mji. Kuna kikundi cha Mwaiherani kinatoka katika wilaya ya Masasi DC. Kuna kikundi cha Chimbuko kinatoka wilaya ya Newala mji. Kuna kikundi cha Ngongoti kinatoka wilaya ya Newala DC. Kuna kikundi cha Chikocha kinatoka wilaya ya Tandahimba kijiji cha Kitama. Kuna kikundi cha Dedei kinatoka wilaya ya Mtwara DC katika kijiji cha Malanje. Kwa hivyo ndio vikundi ambavyo vitakuwepo kwenye tamasha la mwaka huu 2023. Lakini pia kutakuwepo na maonesho ya michezo ya jadi. Katika tamasha letu kuna kuwepo na mishale, manati, michezo ya pia, ndingi. Michezo mingine ni ngumu kutamka kwa Kiswahili kwa sababu ni michezo ya asili. Lakini pia kutakuwepo na maonyesho ya vitu vya asili ambapo tutakuwa na banda maalumu ambapo tutaweka vitu mbalimbali vya wanajamii wa mkoa wa Mtwara. Nyavu, magome, nguo za asili, vyakula vya asili, kwa mfano ming'oko, matu, vitakuwepo katika tamasha letu. Lakini mwisho katika maonyesho yetu kutakuwepo na mamwenye ambao tunasema kama ni viongozi wa kijadi katika mkoa wa Mtwara. Watakuwepo mamwenye wa Kimakua na Kiyao, watakuwepo Mkulungwa ambaye anawakilisha wanajamii kabila la Wamakonde. Kwa hiyo hizo ndio sehemu nne ambazo zitakuwepo katika tamasha letu. Madhumuni makuu ya tamasha letu ni kusaidia na kuhakikisha kuna uendelevu wa ngoma za asili katika mkoa wa Mtwara. Lakini pia madhumuni mengine ni kuhakikisha tunakuza utalii wa kiutamaduni, tunaita cultural tourism katika mkoa wa Mtwara. Lakini pia kuwawezesha vijana na wanajamii kutambua kwamba utamaduni ndio urithi wa vijana ambao wapo kwenye wimbi kubwa la utandawazi. Lakini kitu kingine ambacho dhumuni la tamasha letu ni kukuza uelewa kuhusu sanaa na utamaduni wa wanajamii wa mkoa wa Mtwara na Kusini kwa ujumla. Tunapenda kuwashukuru ubalozi wa Falme za Norway, ubalozi wa Uswisi ambao ndio wadhamini na wafadhili wakubwa wa tamasha letu, lakini bila kuwasahau taasisi ya Nafasi Art Space ambao ndio wasimamizi wa huu mradi unaitwa Feel Free Grant kwa mwaka 2023. Lakini pia tunapenda kuwashukuru uongozi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala ambaye ametupa ushirikiano kwa namna moja au nyingine kufikia hatua hii hapa ya leo kutangaza ili tamasha la MAKuYa 2023. Bila kusahau tunashukuru serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwa mchango wao wa kuweza kutufikisha hapa tulipofika hadi kutangaza hili tamasha la mwaka 2023. Wito kwa Watanzania, wanajamii wa mkoa wa Mtwara na watu kutoka mataifa mbalimbali, tamasha letu halina kiingilio. Ndio tamasha ambalo linabeba utamaduni na hadhi ya wanajamii wa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tunapenda tuwakaribishe siku ya Jumamosi, hakutakuwa na kiingilio. Burudani za aina mbalimbali zitakuwepo. Zile kama umewahi kusikia uno la Wamakonde utaliona siku hilo.
Kwa hiyo watu wote nawakaribisha muone mila na tamaduni za wanajamii wa mkoa wa Mtwara.